Ano ni blaza, hapa ni pale kliniki. Au tupande hivi, uko unajua hata matembele kweli? Unajua unaweza kupanda matembele kwa kajua umepanda mengo. Hosi ukimi kenyo nilikuwa nimeshachukua huko.
Kama ni la kunde, la sukuma wiki, la mchicha, la nini, sasa ninakata kijani. Hata na chimeri chitotere. Ano kogere genda bondo mera manji.
Leo ndo cameraman, si unajua. Niko kwenye kamradi kangu, kabustani kangu. Kuna vijana wangu wa kazi hapa. Kipindi kisoge.
Bamuke miki.
Eh.
Ekichibakichere miki bahati. Na no bete onda kuimiki go. Chukua chamande ndio.
Huyu ndo cameraman. Kipindi changu haka kinakuaga kizuri jamani. Mbayo mugondo.
Kamwita. Unombe mbubu kuli. Sasa roba hapa akira kama kichini kichimibu. Kimutini. Mono moko gendro kumera man. Hata kabore otora mono kumera.
Kupandia hapa mboka. Ni siku 18 inatoka. Wala machina, kwa machina ngasi ni haya. Chino natokere cha herwendo.
Wiki 3.
Tatu mbali, siku 18. Kana takati kango soka kale mono, kana hikuka. Tigwe.
Bosi ambaye ingie kazi sasa.
Safari usiku umeingia.
Yuko US.
Ikifika saa 1 hapa ni jioni, na ni asubuhi. Kwao ni saa 4 usiku. Amerika.
Sasa nyie mngerekodi yote, hata na mimi huko wanione. Sasa nyie mmejiwekea wenyewe.
Ameshakuona. Si umeshaonekana zamani?
Sasa mimi naona mnajimulikia wenyewe huko.
Wanadhania haupo.
Muli wote hapa.
Hapo nimesha hata kipindi. Nisimamishe
kipindi. Hata keni muita nande baba. Ni kama hekane na uni. Kwenye mraito rabiene.
Kamoita. Orocha muna bi ama tutaka kuonekana huku. Hadi chinchira kumere hano kupike. Bye. Alafu sehemu kama hii sio ya kufinya. Naona hapa pembeni. Hii inaendelea sasa kurekodi.
Hii ya stand si ni hiyo, hii ingine. Geuza nyuma.
Eno.
Hii.
Na kuchukua. Hii hapa sasa tayari inarekodi.
Twende sisi, twende. Chukua tikiti maji twende.
Nimesema nipe tikiti.
Ita muita mzee.
Mwita huyu hapa natoka.
Hii hapa, twende mzee Mwita. Umeiona?
Achukueni jembe sasa.
Kuna nini?
Eh. Haya.
Sio mwenyewe ana rekodi hata unaokoa.
Haya. Haya.
Haya.
Miri hapa.
Kama sijui kama ako kwenye wifi, ninajaribu kuongeza, sijui kama atashika.
Niko niko hapa nje.
Igirwa.
Ah.
Si alikuwa anapiga simu.
Namjaribu, najaribu kumuongeza.
Si
Hapa imefika dakika 11.
Unajua
Mm.
sasa, unajua
Naam.
si bado mna record
Hapa ina dakika 11.
eh? Imechukua dakika 11.
Mm.
Wacha irekodi, wacha iendelee.
Na haya. Haya mama.
Hata akienda kupika unaweza rekodi.
Haya.
Zote ibiri kwanza. Eh?
Ah, sasa si wewe uko unapiga video eh? Rudishia Chacha simu.
Mm.
Yeye ndo amenipa.
Bye bye. Tutaongea baadaye.
Haya.
Haya. Nataka hapo naenda kwa Girwa tena.
Emiri mtu miri hapa.
Amesema iendelee kidogo. Amesema dakika ngapi? Nikamwambia 11. Akasema acha iendelee kidogo.
Mbeto iragende rimbe turahenchera mo. Mm.
Labda.
Ntemiri.
Simu yako hii hapa.
Ukimuri bo.
Si alikuwa anatuonyesha inapandwaje. Amesema tunapanda mbegu mbili mbili, humu zimo mbegu 1000. Na kila mti mmoja inatakiwa utoe matunda sita sita au 10.
10 na mti mmoja, mbegu moja. Kwa hiyo mbegu mbili matunda 12.
Kwa hiyo ina maana haya hizi zote ina maana 500,000 kwenye hela.
Amesema hizi mbegu zote zitatoa ya 500,000 kwenye hela, 500,000. Maana tunda moja linauzwa shilingi 100. Ukipeleka wewe mwenyewe ni shilingi 150. Kwa hiyo hii mbegu yote mkiipanda muende kuuza haya matunda ni 500,000 za Kenya.
Lakini mbe etakonga mahindi.
Hamna, amesema kwamba mpaka hayo ya wote kwanza.
Sasa Mwita alikuwa amesema tuchimbe. Sasa Mwita akasema mama, kuna mahindi humu walikuweka na panga, na sio kwamba ni kwa jembe kwamba itaonekana hii sehemu imewekwa nani, ni kwa panga na mvua imefukia zile nani.
Kuna mistari ya maharage, kuna mistari ya mahindi. Unachimba hujui unakochimba ni wapi.
Sasa
Mpaka wiki moja
itakuwaje? Akasema mpaka mahindi yachomoke ndio ionekane sehemu.
na maharage. Ndio ujue unachimba wapi.
Sasa umeshindwa kumuuliza hivi.
Kufika Alhamisi utakuta yametoka.
Ukuta ametoka.
Maana tukipanda
Amesema uiweke kwenye kabati sehemu ambayo
Sasa umeshindwa kumuuliza hivi, inachanganywa na nani mengine?
chakula kingine.
Chakula kingine.
Alisema
amesema haikatai.
Oh, basi.
haikatai hiyo.
Kana nkora nderi muikirise bu.
Okay.
Haya. Haya naranda mwe anafunika funika.
Hakuna kitu kigeke.
Eh?
Uimi. Nani?
Sasa okay.
Tayari uko mwenyewe.
Chota maji. Njoo ufate mboga.
Shimo hapo.
Mwita.
Jamani, naombeni tule. Mama Chantel basi. Si mkae tule jamani.
Nini ndaragire baadaye.
Kwa nini? Ha?
Kukaja ndimuka.
Haya, mboga hizi hapa nimepakua, ngoja basi afanye biashara hivyo hivi. Kama utakula baadaye.
Sini.
Tunanani na tunakula. Unajua basi tuweke mtoto chakula. Kile kimeanza kwa sasa. Kasema tena. Kwani mwita na wanacho kulaga? Acha niweke sahani tukate.
Angalia.
Sasa
Isabe.
Isabe kwa
Isabe.
Mama pene natra isabe.
Uisabe.
Weka vizuri kunawa. Si unawe mikono imekauka. Si unawe.
Anjuna, huyu mtoto amena.
Bado.
Musa.
Mwekee samaki.
Kana kusana kakotiri masicho habi nyanto na masomo.
Mwekea samaki. Anacho nyama.
Tukimwekea atakula kweli?
Ano ndamutore sasa kwenda rari nsi ate.
Angalia basi.
Umekuja?
Ugali kwanza eti.
Eh.
Tuombeni jamani kwa sababu Mungu bariki chakula hiki na kuendelea. Tukuongoze tukiwa wazima tupate kula tupate afya kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Jamani, wewe kijana, karibuni chakula. Haya.
Ah, na hizi hao sijui wanatokaga wapi.
Yaani
Chai ya maziwa, maziwa.
Unaibuka nini?
Ora kusema.
Uitumie.
Asuna kula.
Nyama ya kuku.
Asuna kula supu. Supu. Wewe kula na supu basi. Chini bora ule.
Shante.
Mkalishe hapo mtoto wake. Sio kwa mkeka.
Nenda.
Sio mkalishe hapo hata asimame kwa mkeka. Usifuate mtoto.
Kana kuna mchuzi. Ngoja nimwekee samaki sasa. Haya, kwanza ugali.
Nenda kale.
Mwana mwisho sasa samaki yote ndio.
Mbele nzi siende.
Haya, mkalishe mtoto wale. Kula bibi ushibe. Utakarege na unasema.
Pakatore kanza. Banga kula kwa ili hanga kere kere. Ngema nini bibi?
Kula bibi.
Nando kike sori koko. Kabora hali ya kalili ni haka. Umeanza? Wewe mno tena mvoko.
Ningere kero bukima.
Pele kare kuzikwa.
Mkula iko ni bora. Batakate mwanza tu kula kucha kumoga. Nasokera. Sasa kijana sema samaki huna.
Hai samaki hai.
Ukila unakuwaje?
Kujikuna.
Ah, una allergy ya kujikuna hata kuku hauli.
Ulinyimwa vitu vitamu.
Kuna sahani ya hii paka. Ili tumalize kula tuiwekee.
Ngeiweke.
Ukiweka hapo manani chimwenye uchilichora mwana.
Sinaweke kwenye chombo.
Sasa uende kutafuta chombo.
Itawekewa nje ni kulele. Tutaipatia tu.
Unaacha kula vitu vitamu.
Sasa kama na shida atakulaje?
Ni ugonjwa. Sasa atakulaje wakati ni ugonjwa?
Sasa ukaenda kwenye ugeni ni shida.
Tulishe mtoto chakula, mbona hali atamwaga tena hapo chini? Si umulishe. Achana mambo ya simu, lisha mtoto ashibe.
Amlikuwa ndanganya. Yaani humwete samaki iwe kubwa ya hivi. Hata siku hii. Yale ni maji mengine. Alafu pale mule ziwani najitawala, inatembea kwenda sehemu mbali. Humo ni kama vile ziko jela. Humo asilimia vinakuwa hivi. Kama vimsingida tata mwitezi. Vile samaki vimsingida, si unavifahamu?
Chakula vipi mtu wa ng'ombe? Hata kwenu wamefika?
Wapi?
Oh.
Mimi nilipanda. Amefunga, amekimbia.
Mama alipo?
Mama yake anampiga simu.
Ameenda ugeni. Masaka.
Watu wote huku naona wameenda pamoja.
Kuna nini?
Kwa mtoto wa Mara.
Mara gani?
Ong'eng'o.
Nilikuwa ameenda huko sasa aliharibu.
Ni sawa.
Na maana Ong'eng'o na ali kimasaba, kimasanini.
Kuna mwito.
Yeah.
Simama ukuje.
Mbona tumia samaki mbichi?
Simama.
Umeona acha ninunue mbichi tule.
Vizuri.
Simama.
Kule Mwanza asilimia wengi wanaogopa kununua, ina bei. Inazidi kuku hela.
Kule kuna ziwa lakini samaki wana bei.
Mimi nilikuwa naenda kuziroa mwenyewe. Nakumbuka mama kama kipindi kilikuja kipindi cha nyuma. Kaenda kapika makubwa mawili. Kamletea mama makubwa hivi. Akaanza kufunga kwenye box. Kula hata kidogo.
Tumekwambia hali samaki, kula hata
Itamletea shida. Na mboga nyingine maskini.
Sina mboga ingine.
Mpe na kasamaki.
Akila samaki eti hatakula ugali. Ngoja amalize apewe.
Ashushe. Kumbe. Kula kwanza ugali.
Alikuwa anamchanganya kasamaki jamani. Kwa ugali anakuwa na kasamaki.
Akimpa samaki hatakula ugali. Wacha ale ugali, anapewa samaki si ipo. Kwani nafikiri yote ndio amekuja.
Mimi nimesikia mtu kama anakanyaga huko nje.
Unajua hajajua kwa chakula kimeshakuwa tayari.
Angalia kama yuko.
Mwambie aje kula sasa. Na maji kwenye dumu utaweka uoge. Kwenye dumu maji yaliingia huko. Zimeacha kutengenezwa zamani. Hilo dumu lilikuwa tunapata maji. Hilo dumu kama wasee wamelitengeneza.
Hiyo.
Wangeweka tu maji yote.
Utaliweka wapi sasa?
Watengeneze ile waweke maji wangekuwa inafanya wana sasa.
Hilo ukiliweka nje si watabeba. Hilo ni zito.
Kwani hilo tenki? Na hilo tenki.
Hiyo mtu hawezi akalibeba.
Kwa maji. Si ni maji.
Sasa kwa maji Sasa alikuwa bado hawajatengeneza na national. Sijui kwa
Hiyo itakuwa kusaidia maji hapa nyumbani.
Sasa unajua national ilikuwa nataka waweke hivi, wazungushe maji yote yanaingia huko. Sasa ndio maneno haya. Tufanyeje?
Hivyo mipira havipo.
Utajua Vipo.
Hivyo ngao. Unajua vilete ni muhimu.
Ilikuwa tenda.
Unategemea kile kitu unawatafuta.
Jamani, tatabu tumate. Ilikuwa ni tenda yao. Hiyo ilikuwa ni jinsi yao ya kutengeneza mpaka sehemu ya kuanika nguo.
Tulikuwa na tenda nyingi, tumara kupiga hapo nani.
Machi waile. Unatengeneza. Utabaki kama wapata kulala.
Tiga meso tu anunguikara.
Kaacha ku.
Hiyo hapo tayari.
Bado naendelea. Ataacha chumusi.
Mama Chantel. Ndio kwanza chakula mimi tukule ba.
Mama Shante.
Mlete maji ya kunywa chacha baba. Nikuongeze supu bwana. Supu ni nzuri kunywa.
Imetosha.
Ikinywa chutika chisisi hapa.
Nani? Kanya inyama nani? Chombo cha paka. Tengenezea nani?
Haja weli nyamuwe ewe takini abana bao bahike.
Kunywa kwanza.
Wewe cheza kwa nyanga zangu wewe.
Unajua hapa kuna nini? Unajua kule kule kwa nini?
Kati mtadoma ni wewe koti ni nani?
Nikuwekee supu ingine ongezee mbwa au imetosha?
Ngoja niweke paka.
Eh, paka.
Eh.
Niwekee nje. Ona kwenye chombo chake. Eh, Mungu asante mama. Yaani asante mama, leo ninunulia samaki jamani, asante tumeshiba, ubarikiwe sana mama.
Toka.
Hii boma yangu inapenda vijana wageni. Ni kama hii. Hii mboga kuna mama ameninunulia jamani, tumeshiba.
Katumba chumvi.
Tunashukuru Mungu, leo hata Chacha amekula jamani. Leo hata mzee Mwita hata siku amekula. Kwa kweli, yaani hapa jamani. Ah. Mungu apewe sifa.
45. Sasa nifanyeje? Mbwa sitailia.
Maji nimekuletea. Si zile zote.
Hera moa. Weke mle.
Ani paka.
Eh. Mbwa sitaitafunia.
Weke hera moa na Mungu. Mle kwa nyumba yake pale kwa vifaranga itaenda italia huko huko.
Baadaye kwanza kisokezo kutoka kwa
Oh.
Sawa.
Kula ni tu watu. Kula tu. Nilikuwa nakata basi kidogo kidogo, mkiwa mnamaliza mnakata. Kuleni mshibe jamani. Muite sasa huyo paka.
Nitaishikaje ipeleke mimi?
Itaenda tu yenyewe kwa vifaranga wetu. Eh, haki yangu imeshiba jamani.
Asante mama. Tunulia samaki.
Jamani.
Mungu akubariki sana mama.
Yaani
Mungu akubariki, asante.
Yaani hata Mungu alipokitoa jamani.
Ulipokitoa mama, Mungu akiongezee mara 100.
Mungu Yaani wafadhili wetu wabarikiwe sana jamani.
Wabarikiwe sana.
Sana mama. Tulikuwa tuna mboga lakini ajabu Mungu amenifungulia njia, nimenunua samaki.
Nimepata.
Napata mboga. Wiki hii tulikuja mora hiyo. Tutayange kwa msimu.
Nitakulimia.
Mwita.
Uzime simu.
Yeah. Naona tukiwa rekodi chakula cha watu wawili.
Ni maji.
Kijana huyu ndiye amepanda.
Bado si mwaka tujalima.
Amjalima. Ameni nilipanda ila kuna sehemu ilibaki pale mtoni kidogo. Nenda kumalizia maharage ile nikanunua jana jioni. Tuende nimalizie.
Lakini hii wiki bado inaweza nyesha.
Sio hata usiku ilinyesha mvua. Yaani Mungu apewe sifa kabisa. Nikifika Alhamisi takuta yametoka.
Kuliko hiyo mwaka ingine. Kuna kingine nataka kuchukua. Au ni hapa hapo tu?
Yeah.
Kwa nataka nistopishe.
Makashikira msimu. Bado hata. Siso.
Labda